Karibu kwenye makala hii maalum. Naitwa Mubelwa Bandio toka Kwanza Production, mtayarishaji na mtangazaji wa vipindi vya redio na television kutoka Kilimanjaro Studios, MaryLand, hapa nchini Marekani. Kwa niaba ya baadhi ya madaktari na wauguzi wa Tanzania waishio Marekani na Canada, napenda kuwaletea sehemu hii ya uelimishaji walioifanya Jumamosi ya Machi 14, 2020 kujaribu kuamsha uelewa wa hatari ya maradhi haya ya CORONA. Mitandao ya kijamii imekuwa ni jukwaa muhimu katika kusambaza habari za ugonjwa huu, lakini pia limekuwa ni jukwaa linalosaidia ama kuwezesha kusambaa kwa taarifa zisizo sahihi juu ya maradhi haya. Ni kutokana na kuenea kwa taarifa potofu ambazo pia zilianza kuonekana kuaminika, zilichukuliwa hatua kadhaa ikiwemo kujaribu kusahihisha taarifa hizo. Ni kupitia mitandao hiyo hiyo ya kijamii na sasa katika chombo hiki. Wa kwanza kuzungumza alikuwa ni Dr. Frank Minja.
Ni daktari huku Marekani, ni Mtanzania huku Marekani, na pia ni rais wa DICOTA.
Ya DICOTA ni Diaspora Council of Tanzanians in America, kwa maana ya baraza la Watanzania waishio Marekani, ambalo kwa miaka mingi limekuwa likijishughulisha na shughuli mbalimbali za kuboresha maisha ya jamii nyumbani Tanzania. Hili tutakuja kulizungumza wakati mwingine, lakini kwa sasa turejee kwenye sababu zilizomfanya aungane na wenzake kutuandalia kipengele hiki. Akasema Ijumaa ya Machi 13,
Nilipata ujumbe ambao kidogo ulinishtua, maana kuna sintofahamu nyingi sana na upotoshaji mkubwa kuhusu virusi vya CORONA. Na upotoshaji huu zaidi uko kwenye mitandao ya Twitter, mitandao ya WhatsApp, na nikaona kwamba nijaribu kuchukua muda huu kuongea na Watanzania wenzangu na watu wote ambao wanaongea Kiswahili, kwa sababu nimekuta kwamba kuna ujumbe mwingi ambao hautafsiriwi kwa Kiswahili, ama ukitafsiriwa kwa Kiswahili unapotoshwa sana.
na kama alivyosema awali, upotoshaji huu hutokea kwenye mitandao, lakini yeye Dr. Minja anaandika mengi mema kuhusu ugonjwa huu na mengine katika akaunti yake ya Twitter. Mfuatilie @FrankMinja, @FrankMinja. Anasema alipojaribu kuandika kuhusu mambo yanayopotoshwa huko kwenye Twitter.
Watu wameshindwa kubainisha kama je, hii ni mifano ya uzushi ama ni mimi natoa kwamba hizi ndio position statement yangu. Kwa hiyo which is also like quite interesting. Na pia nimeulizwa maswali mengi, na haya maswali yanatoka kwa watu ambao they are quite exposed, ni watu ambao wameelimika na wao pia wana sintofahamu kuhusu hichi kitu.
Kwa hiyo kwenye mkutano huu kwa njia ya simu, baada ya kueleza mambo haya yanayopotoshwa na jamii, pia tulipata kumsikiliza Dr. Donatus Mutasingwa kutoka Toronto, Canada, pamoja na Dr. Harriet. Lakini kwanza tumsikie Dr. Minja juu ya yale mambo 10. Na ameanza na ule upotoshaji kwamba wewe ni kijana basi huna la kuhofia kuhusu CORONA, kwa maana ya kwamba wanasema kama ukiwa chini ya miaka 50 uko poa.
So watu wakisema kijana, hiyo kijana inatumika kwa uwazi sana kwamba yani mtu yote anajiona yani kama hajafikia miaka 60 anajiweka kwenye kundi la kijana. Hii ni hatari, hatari, hatari sana. Kwa sababu gani? Tuingie hapa just kwa vifo ambavyo vinatokea kwa huu ugonjwa wa CORONA. Na hizi ni data kutoka China. Kwa nini nimetumia data kutoka China? Tumetumia data kutoka China kwa sababu kule ndiko tumekuwa na epidemic, yani msambao mkubwa zaidi wa hichi kirusi cha CORONA. Utaona kwamba kweli asilimia 15 ya wagonjwa ambao wana miaka 80 au zaidi walikufa. Okay? Hii sio watu ambao wamepata CORONA. Hawa ni wagonjwa ambao wamekufa. Wagonjwa ambao wana miaka 70 mpaka 79, asilimia 8. Wagonjwa ambao wana miaka 60 mpaka 69, asilimia 3.6. Wagonjwa ambao wana miaka 50 mpaka 59 ni 1.3 asilimia. Utaona kwamba ndio asilimia kubwa ya wagonjwa ambao wana zaidi ya miaka 50 ndio watakufa kwa huu ugonjwa, na asilimia ndogo kwa wagonjwa ambao hawana miaka 50. So tukumbuke kwamba huu ugonjwa issue sio kwamba ni kifo tu, kwamba kuna disability kubwa, matatizo makubwa ambayo yatawapata watu ambao hawakufa. Njia moja ya kuielezea ni hivi: endapo tuna wagonjwa 100 ambao wote ni wazee, asilimia 15 watakufa. Okay? Endapo tuna wagonjwa 100 ambao ni vijana ambao chini ya miaka 50, asilimia 1 watakufa. Asilimia 1 maana yake ni nini? Katika watu 100 ambao wewe unawafahamu na wana miaka chini ya 50, mmoja wao atakufa. Kwa hiyo hata tukiangalia hapa kwenye call yetu sasa hivi tuna watu kama 30. So kama wote tungekuwa tuna zaidi ya miaka 80, 10 ambao tukipata ugonjwa wa CORONA hatutapona. Hicho ni kitu namba 1.
Kitu namba 2 ni kwamba pamoja na kutokupona, tunaogopa sana ambao tunafanya kazi hospitalini kwamba kuna wagonjwa wengi sana watahitaji kwenda hospitali ili wapone. Sawa. Kwa hiyo kama tuna wagonjwa 100 ambao tuna wagonjwa 100 kwa wastani kwenye population, sawa, 20 watahitaji huduma ya kihospitali. 80 hawatahitaji huduma ya kihospitali, kwamba watakuwa tu na mafua na watapata na kikohozi, hawatahitaji huduma ya hospitali. Sasa wewe uangalie ugonjwa ambao mmoja katika watu watano watahitaji huduma ya hospitali. Hakuna nchi hapa duniani ambayo ina capacity ya kuweza kutosheleza mahitaji ya mmoja katika watu watano. Kwa hiyo kitu ambacho tunajaribu kusisitiza ni watu kupunguza kasi ya kuenea ugonjwa, kwa sababu mmoja katika watu watano watahitaji huduma ya hospitali, na mmoja katika watu 100 kama ni kijana atafariki, na 10, zaidi ya 10 katika 100 kama ni wazee watafariki. Sasa hao wazee nadhani pia hiyo tuizungumzie, kwa sababu wazee watu wanaposikia wanadhani hao vibibi na vibabu ambao wako nursing home. Wazee ni wazazi wetu. Sawa? Yaani baba yangu na mama yangu wote wako katika grupu hili la watu ambao wana zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo tukizungumzia wazee, mara nyingi tukiona wazee hatuoni wazee ambao ni Waafrika, sawa, hatuoni wazee ambao wanafanana na sisi. Kwa hiyo mara nyingi tunajiangalia sisi tunasema hapana, hao ni wazee ambao wako nursing home. Mimi mzee wangu yuko nyumbani, haitakuwa ni issue. Mzee wangu yuko kijijini, haitakuwa issue. Kwa hiyo ni issue namba 1. Kwa hiyo kama sio kujisalimisha wenyewe, kitu kikubwa ambacho hii makala inajaribu kuelezea, sisi vijana ndio tutatumika kusambaza ugonjwa zaidi. Kwa hiyo naomba sana sana tufuatilie, hata kama wewe utaathirika labda kwa kiasi kidogo, wewe ndio utatumika kusambaza kwa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ni mzazi wako, ni mzazi wa mtu mwingine, ni mwalimu wako, ni bosi wako. Kwa hiyo yani watu wengi sana wana miaka 70, na hiyo kitu cha ujana naomba tukitoe kabisa.
Upotoshaji wa pili ni kuwa haya maradhi si halisi, ni uzushi mtupu. Na kwa mujibu wa wasemao hivyo, wanalotaka kuaminisha watu ni
Kwamba WHO na World Bank wanatafuta pesa mpya za kupiga za project. Hii ilitokea jana, hii ni jana hii uzungumzie jana Ijumaa. Hizi habari zilisambaa kwenye WhatsApp kwa sababu wanasema Kenya wametangaza kesi yao ya kwanza kwa sababu World Bank wametangaza kuna hela za coronavirus. Wametangaza kwamba United Nations, Umoja wa Mataifa, wametangaza kwamba watatafuta bilioni $1 na nchi zote ambazo zinatangaza mgonjwa wa corona ndio zitapata hizi fedha. Kwa hiyo watu wakaunganisha hivyo vitu viwili. Na ni kweli. So ukweli ni kwamba ndio jana hiyo hiyo tarehe 13 Machi WHO na United Nations wametangaza kwamba watatengeneza mfuko wa pesa za corona. Lakini sio kweli kwamba Kenya wametangaza kesi just kwa sababu kuna huu ugonjwa wa corona. Na kwa hiyo huu ni uzushi ambao zaidi unaelekea Afrika, kwa sababu Afrika ndio sasa hivi ugonjwa unaanza kufika. Kwa kiasi kikubwa Afrika tuko nyuma kupata ugonjwa, lakini sio kwamba tuko immune, hatutopata huu ugonjwa. So huu ni uzushi ambao umesambaa sana kwenye mitandao ya WhatsApp.
Upotoshaji wa tatu ni kwamba huu ugonjwa umetengenezwa kwenye maabara fulani hivi.
Huu pia ni uzushi ambao umetokea kwenye mitandao kijamii. Watu wanamsingizia Bill Gates na George Soros na Hillary Clinton kwamba wao ndio wameanzisha huu ugonjwa, na wengine wamefikia hata sehemu kwamba wakasema huu ni ugonjwa ambao ni combination ya SARS na HIV ndio inakuwa ni corona. Kwa hiyo uzushi ulitokea, uzushi mwingi sana, na umetokea kwa sababu kuna sintofahamu ambazo ziko kwenye mitandao ambazo zinawagusia wajasusi wa Kichina ambao wamekuwa wakifanya kazi kwenye laboratory ama maabara kule Canada. Na mara nyingi hizi tetesi zinatumika kisiasa zaidi, na kwa bahati mbaya watu ambao wanazitumia hizi tetesi kwenye mitandao ya kijamii wamefikia sehemu mpaka wanaweka adresi na yani anwani na simu na wapo wanaoishi au ambao wanashukiwa kuwa wajasusi wa Kichina. Kwa kweli hakuna ukweli wowote kuhusu kwamba huu ugonjwa umetengenezwa katika maabara. Evidence ambayo iko mpaka sasa hivi ni kwamba huu ugonjwa unafikirika kwamba umetoka kwenye popo ama bats ambao wanaishi huko China. Hatujui ni jinsi gani umetoka huko, kwamba ukatoka kwenye Kwenye hao popo ukaingia mpaka kwenye binadamu. Kuna some tetesi ambazo zinazungumzia labda supu ya popo na nini, lakini kwa ukweli ni kwamba haijulikani ni vipi umevuka kutoka kwenye popo ukaingia kwenye binadamu. Lakini pamoja na hayo, haijalishi huu ugonjwa umetoka wapi. Cha msingi ni kwamba huu ugonjwa upo, huu ugonjwa unasambaa, na huu ugonjwa ni muhimu sana tujikinge ili tusije tukaelemewa na huduma zetu za afya zisije zikaelemewa na huu ugonjwa wa CORONA.
Na kuna huu upotoshaji kwamba kila mwaka wa uchaguzi nchini Marekani kuna janga linalotokea.
Sasa hao ndio wale ambao wanasupport mrengo wa Trump, wamejaribu kulink kwamba majanga ambayo yametokea wakayalink pia wakayaunganisha na miaka ya uchaguzi. So hizi ni katuni tu ambazo nimelizivuta kwamba wanaangalia miaka gani ambayo kulikuwa na ugonjwa fulani na wakajaribu kulink. Utaona hapa kwenye t-shirt hii kidogo wameweka kwa usahihi haya magonjwa yalitokea katika miaka gani, kwamba miaka ya 90 kulikuwa na mad cow disease, 2001 kulikuwa na anthrax, 2002 West Nile virus, 2003 kuna SARS virus, 2005 bird flu, 2006 E. coli, 2009 swine flu. Sasa angalia hii miaka, wengine wakiingia kwenye Trump wanaibadilisha hii miaka. Sasa tushaongea, angalia kama hapa kwenye SARS badala 2003 wanaweka 2004. Ili sasa mtu akiangalia mara moja anaona ha, kumbe hii miaka ya uchaguzi ndio kuna majanga yanatokea. Kwa hiyo itakuwa ni watu wanajaribu kutengeneza haya magonjwa ili kukiwa na uchaguzi wa Marekani wajaribu kuvuruga uchaguzi wa Marekani. Huu yani ni upotofu mkubwa mkubwa sana, umefikia kwamba watu wengi wanaangalia kwamba hii miaka na hii miaka kumbe tayari watu wameshaitengeneza kwamba again, miaka ya kweli ni hii ambayo haifuatani kabisa na miaka ya uchaguzi, lakini wale ambao wanajaribu kupotosha wanabadilisha ile miaka, na wengi hawachukui muda kwenda kuangalia, je, ni kweli SARS virus ilitokea 2004, wakati by 2004 SARS ilikuwa imeshafutika. Kwa hiyo huu ni again upotoshaji ambao again ukiingia kwenye Twitter utaona posti kama hizi ambazo zinasema kila mwaka wa election kuna ugonjwa fulani. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta coincidence. Kwa hiyo mimi nikajaribu kujibu ili kwa swali rahisi tu. Hii miaka unaweza kutumia michezo ya Olympic ama mpira mkuu World Cup ya FIFA. Kwa hiyo je, ukitumia FIFA pia hiyo tumejaribu kusambaza ugonjwa wa haya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo again huu ni upotoshaji ambao uko wazi, na kama unavyoona hapa ni wale ambao wanajaribu kusupport rais wetu hapa na ambao wanajaribu kutengeneza kampeni na kupotosha ni jinsi gani huu ugonjwa unasambaa sana.
Pia kuna hii dhana kwamba hospitali za Marekani ziko vizuri, kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na shaka.
Naomba tu tuanzie kwamba Milan, Italy. Milan, Italy ina hospitali nzuri kuliko zote Italy, na huko ndio ambapo wameshindwa kabisa kudhibiti huu ugonjwa wa CORONA. Inakuja kwenye kitu rahisi sana kwamba hatuna capacity ya kutosha, hatuna uwezo wa kutosha wa kumhudumia mgonjwa yeyote ambaye atapatikana na virusi vya CORONA.
Na jambo moja niliacha kwenye utangulizi ni kwamba Dr. Minja anavyozungumzia takwimu anazielewa fika, kwani yeye na timu yake walikuwa wasafiri kwenda Tanzania kikazi, lakini janga hili likawazuia. Lakini
Kabla ya hapo niseme tu kwamba mpaka mwishoni mwa Februari wote tulikuwa tumejikita sana katika kutafuta taarifa zote zinazohusu huu ugonjwa wa CORONA kama tulivyoona ulivyotokea China, ukaenda Iran, umeenda Italy, ambapo sasa hivi kwa kweli Italy kuna hali tete sana. Na kwa sababu sisi tulikuwa tumejikita katika hizo habari kidogo, tumekuwa tukielewa ni jinsi gani ukisambaa, na tulikuwa tukiufuatilia hata kabla haujatangazwa huku Marekani.
sasa turejee kwenye takwimu zake.
Angalia hapa. Sawa, tuna ICU beds ngapi kwa watu 100,000? Sawa. Kwa hiyo hapa tulipo Connecticut, tuko mji wa New Haven, kuna watu kama 200,000. Sawa. Kwa wastani anasema katika watu 100,000 tuna vitanda 35. Inamaanisha hapa New Haven kama tuko watu 200,000, sana sana kwa wastani tuna vitanda 70. Sawa. Kwa hiyo tukipata zaidi ya watu 70 ambao wanahitaji huduma ya ICU, tayari tutakuwa tumeshashindwa. Sawa. Hapa ni Marekani ambapo kwa kweli tumebahatika, sawa, tuna hiyo capacity, lakini hatuna capacity ya kuweza kumhudumia kama tumeshasema kwamba wagonjwa 20 katika 100 watahitaji huduma ya hospitali. Wagonjwa 20 katika 100 na ukaweka katika 100,000, hao ni wagonjwa 20,000.
ambao huenda wakahitaji huduma ya kihospitali. Huduma ya kihospitali maana yake nini? Ni kwamba utahitaji kusaidiwa kupumua. Sawa, kwamba uweke kwenye mashine ya kupumua. Ndio maana ya huduma ya kihospitali. Kwa hiyo utaangalia hapa, linganisha Marekani na China. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani China walitaabika kupambana na ugonjwa. Angalia Italy, hawako vibaya sana, lakini wametakiwa kufungia nchi nzima ili kujaribu kudhibiti ugonjwa. Na Ujerumani wanaelekea huko huko. South Korea wanapambana nao. Sasa tuweke hapa Tanzania, ujiulize wewe, huu ugonjwa ukifika Tanzania, ukifika Kenya, kwa watu 100,000 tuna vitanda vingapi vya ICU vya kuwasaidia watu? Dar es Salaam pale tuna watu milioni 7. Sawa, tunadhania katika hospitali zetu zote tutakuwa na vitanda vingapi vya ICU vya kuwasaidia watu? Sawa, kwa hiyo naomba huu ugonjwa tuendelee. Sasa kuna kitu kingine ambacho kinakuja hapo hapo kwamba watu wanasema flatten the curve. Jamani, mtakaoweza kutusaidia, naomba hii falsafa itafsiriwe kwa Kiswahili, kwa sababu hata wazungu hii falsafa bado hawajaipata. But this is probably the best cartoon ambayo naomba tuielewe, na nitatumia muda kidogo jaribu kuelezea. Okay? Watu wengi tuko hapa. Whatever man, it's just like the cold or the flu. Hiyo ndio tumekuwa tukiisikia for almost 2 months. Jamani, ni flu mbaya tu, kwani issue ni nini? Si mafua tu, kwani issue ni nini? Okay? Tatizo ni kwamba capacity ya hospitali iko hapa. Sawa? Na population inaweza ikazidi ikafika mpaka hapa. Sisi tunachojaribu kufanya ni kupunguza wale wagonjwa watakaotokea, watokee kidogo kidogo, wasitokee wote kwa mpigo. Kwa hiyo kilichotokea Italy ni kwamba wao epidemic yao